Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena katika wasaa huu na wakati wa kusikiliza neno la Mungu. Karibu, ni Jumatano njema nyingine ambayo tunapata kukaa na kumsikia Mungu anataka kuzungumza na sisi nini siku ya leo. Na ninaamini siku ya leo Mungu atasema jambo kubwa na zuri sana. Na ninazungumza hivi kwa sababu masomo haya yanakuwa yanakujaga na vita, yanakuwa yanakuja na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo najua kabisa kwamba kuna kitu ambacho mtu anapokea. Kwa hiyo hata siku ya leo mpaka nimekuja unaniona hapa nikizungumza na wewe, ujue kuna jambo Mungu anaenda kukufanyia siku ya leo. Kuna kitu kinaenda kufanyika kwako. Mindset yako inaenda kubadilika, lakini pia unaenda kupokea. Kwa sababu unajua tunapokea kwa neno tu ambalo linatamkwa. Kwa nini tunasema tunapokea kwa neno tu ambalo linatamkwa? Imenijia, imebidi niendelee kuizungumza. Tunapokea kwa neno kwa sababu hata Mungu yeye aliumba kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu ambao kwenye nguvu za giza, wachawi wanapoenda kwa waganga kienyeji au watu ambao wanaenda kwa waganga kienyeji wanaambiwa watamke matamshi. Kwa hiyo unapokuwa unatamka neno inamaanisha you are going against, unaenda kinyume na neno lingine ambalo lilikuwa limetamkwa. Kunapokuwa kumetamkwa laana katika maisha yako, anapokuja mtumishi wa Mungu, anapotamka baraka, anaposema Mungu na akakubariki, Mungu na akakupe nyumba, Mungu na akakupe kazi, Mungu na akakupe neema, haimaanishi kwamba anakufundisha uvivu. Labda hiyo niitoe kwenye mindset pia ya watu. Kuna namna fulani ya imani ambayo unaweza ukapokea, na kwa ile imani ambayo umeenda kupokea kile ambacho umeambiwa, inaenda kufuta kile ambacho kimeandikwa kinyume na wewe. Kwa sababu ambaye ameandika laana ameinena kwa kinywa, akainena kwa kinywa ardhi ikasikia, akainena kwa kinywa mbingu ikasikia, akainena kwa kinywa na mazingira yako yote ulionayo yakasikia, na pengine ndio ambayo yana respond kwa habari ya hiyo kwamba huyu akawe maskini. Kwa hiyo hata nyumba yako ina respond akawe maskini, kila kitu kina respond kwa habari hiyo kwa sababu ya neno ambalo limetamkwa kinyume na wewe. Na mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, kuhani wa Mungu anapokuja kukutamkia neno, anasema kinyume na yale ambayo yametamkwa. Kwa hiyo yanafutwa. Unaposema amen na iwe hivyo. Unajua kuna watu tu wamefanyiwa figisu hata tu wasiweze kupata nguo nzuri. Lakini mtumishi anaposema uende ukapate nguo nzuri, unasema amen. Uende ukapate hilo gari, uende ukapate hiyo kazi, sio kwamba anakufundisha kuwa mvivu. Ukipokea kwa imani, umeshafundishwa sana, umeshafanya matoleo sana, umeshaomba sana, lakini maybe it takes a word of faith. Pengine inatakiwa tu neno lile la imani utamkiwe ili kwamba uweze kutoka pale ulipo. Ndio maana kuna umuhimu wa maneno ya kinabii ya kujitamkia wewe mwenyewe au ya kupokea kutoka kwenye madhabahu. Kwa hiyo unaweza ukajitamkia wewe mwenyewe na kujitolea unabii ya kwamba mimi sio kichwa, mimi sio mkia, mimi sio mkia, mimi ni kichwa, mimi ni wa juu tu, mimi sio wa chini, mimi ni tajiri, mimi sio maskini, mimi ni hivi, mimi ni hivi, kwa matamshi na kwa kujitabilia kwa maana, na kama iko nguvu inategemea nguvu iliyoko ndani yako. Yuko nani ndani yako? Yuko Yesu ndani yako? Umempokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili kuweza kutamka hicho unachokitamka kiwe na nguvu, kwa sababu waliotamka kinyume na wewe kulikuwa na nguvu imewasaidia kutamka. Wewe unapotamka unatamka kwa nguvu ipi? Lazima kuwe na nguvu iliyoko kinyume na nguvu iliyotamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo tunaenda kujifunza somo zuri sana linalosema, je, kufanikiwa ni mpango wa Mungu? Je, kufanikiwa ni mpango wa Mungu? Kabla tujaendelea tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakukaribisha Roho Mtakatifu, karibu, sema nasi, zungumza nasi, tuonye, tusaidie, tufungue siku ya leo katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya masomo haya, yanatubadilisha, na sio wewe tu ambaye anakubadilisha, ananibadilisha na mimi. Yaani Mungu anaanzaga kusema na mimi na alafu pia anakuja anasema na wewe. Kwa hiyo Mungu anasema na sisi wote. Kwa hiyo sio kitu ambacho nakaa najitungia ya au naangalia maisha ya mtu afu nikishaangalia maisha ya mtu afu ndo naanza kwenda kuhubiri. Ninakaa namuuliza Mungu, nitafundisha nini? Nitasema nini? Mungu ananipa kitu. Na kuna wakati mwingine anaponipa kitu anaanza kuzungumza na mimi. Na anapozungumza na mimi najua anazungumza na wewe pia ambaye unanisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Tuangalie kile kitabu cha Yohana, waraka wa 3 wa Yohana, mstari wa mlango wa kwanza, mstari wa pili, neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Naomba ufanikiwe katika mambo yako mangapi? Yote. Na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa kuna tofauti ya mafanikio na baraka. Hapa kusema mpenzi, naomba ubarikiwe, ila ufanikiwe. Mafanikio kwa lugha ya Kiingereza ni prosperity. Baraka kwa lugha ya Kiingereza ni blessings. Na kuna utofauti kati ya baraka na mafanikio. Mafanikio, nimeenda kufanya research kidogo. Mafanikio au prosperity ni ile hali ya kufanikiwa au kuweza, na pia ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa kufanikiwa ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini pia ni hali ya kuweza kufanya mambo. Unajua, unapokuwa hujafanikiwa inamaanisha kuna failure, kuna kufeli katika kila jambo. Yaani unaanza jambo fulani halifiki mwisho, linaishia katikati, lime nani. Sasa hapo mtu anaweza akasema kuna laana. Sasa kuna tofauti ya laana na baraka. Alafu kuna tofauti ya mafanikio na baraka. Baraka, kinyume cha baraka ni laana. Lakini pia mafanikio, kinyume cha mafanikio ni kufeli. Na kufeli mara nyingi kunaweza kukatokana na laana. Nafikiri hapo umenielewa. Kufeli pia kunaweza kukatokana na nini? Na laana. Lakini mafanikio ni ile hali ya kufanikiwa kuweza. Okay? Nimetoka hapa nimeenda mahali fulani. Nasema nimefanikiwa bwana. Nilienda kule kwenye ile ofisi, nimeongea na wale watu, inamaanisha ile the reason ya mimi kunipeleka kule nimefanikiwa. Yaani nilikuwa naenda kwenye ofisi ya mtu, nilikuwa natarajia nikifika pale nitaongea kitu fulani, labda nitaenda kumuomba anipatie mtaji wa kiasi fulani ili niweze kufanikisha mambo fulani fulani. Kwa hiyo nikifika pale nikiongea naye akanieleza na akanipokea vizuri na akaniambia okay, sawa, tutakupa kiasi cha shilingi fulani. Nikitoka pale nitasema nimefanikiwa. Lakini nikifika kwenye ile ofisi nikakuta watu hawaongei na mimi vizuri na wakasema hatuwezi kukusaidia, nitasema nimefanya nini? Sijafanikiwa. Kwa hiyo umefeli ile mission ambayo ulikuwa unataka kufanya nini? Kuifanya. Kwa hiyo kufanikiwa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hili neno ni Roho Mtakatifu na ni Mungu na ni kwa ajili ya mtu fulani. Kwa hiyo kufanikiwa ndio namna hiyo. Kubarikiwa ni kitu kingine. Baraka ni kinyume cha laana, ni kujiliwa kwa mambo mazuri au mambo yale ya kukupa furaha. Kwa baraka ni ile ni kujiliwa na mambo mazuri. Kwa hiyo inaweza ikaja baraka kwa kitambo fulani. Lakini mtu ambaye amefanikiwa huwa mara nyingi inaweza ikawa constant, yani ikawa ni jambo la muda mrefu. Yaani prosperity inaweza ikawa ni kitu cha muda mrefu. Na pia kuna tofauti ya utajiri, kuna tofauti ya mafanikio. Utajiri, mafanikio na baraka ni vitu vitatu tofauti. Kwa Kiingereza tunasema prosperity, wealth, na blessings. Ni tofauti. Wealth ni kitu kingine. Wealth inaweza ikawa, wealth mara nyingi ina involve mali. Ina involve mali. Wewe una mali nyingi, una hela nyingi, your wealth. Wealth. Lakini sasa unakuja kwenye richness. Unakuja kwenye sasa tukija kwenye prosperity. Prosperity ni pana zaidi na sio kitu cha muda mfupi. Sio sawa na baraka. Naweza nikawa na baraka kwa muda huu alafu ikaondoka. Lakini vile vile baraka ya Mungu ikija kwako ni kitu ambacho kiko constant. Yaani Mungu anapokubariki amekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unless tena wewe umegombana na Mungu. Lakini Mungu akikubariki na wewe ukiendelea kuwa kumlingana na Mungu, kumlingana Mungu sawa sawa, kuenenda sawa sawa na mapenzi yake, baraka yako inaendelea kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini prosperity, mafanikio yanaenda kwa upana zaidi. Unafanikiwa inamaanisha unakuwa na afya njema, unakuwa na mambo mengi. Tukiangalia hapo anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ni mapenzi ya Mungu kwa sisi kufanikiwa. Kufanikiwa sio dhambi. Unajua kuna kile kitu watu wanasoma kuhusu tajiri. Kwamba tajiri, yani ile neno sitaki kuanza kulitafsiri saa hizi, sikupanga. Lakini ni mapenzi ya Mungu tuweze kufanikiwa, tuweze kupata baraka za mwilini na za rohoni. Sasa hapa Paulo alikuwa anamwambia kwamba anamwombea afanikiwe mambo yake yote kama vile roho yake ifanikiwavyo. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema as your soul prospers. Sasa soul ni kwenye sehemu nyingine imetafsirika kama nafsi. Kwa hiyo kama nafsi yako inavyofanikiwa, roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo mafanikio aliyoyapata Gayo, huyu hapa Paulo alikuwa anamueleza Gayo, alikuwa anamwambia kama vile, ina maana alikuwa ameyaona mafanikio yake ya rohoni. Kwa hiyo akasema kama ninavyoona jinsi ulivyofanikiwa katika mafanikio yako ya rohoni, ninaomba ufanikiwe na mafanikio ya mwilini. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho Gayo alikuwa amefanikiwa? Alikuwa anaenenda katika kweli. Alikuwa ni mwaminifu, anaowafahamu na asiowafahamu. Alikuwa na upendo pamoja na ukarimu. Kwa hiyo yatupasa tuenende katika haya ili na sisi tupate kufanikiwa katika mwili. Kwamba sio tunayataka mambo ya mwilini tu, hatuyataki ya rohoni. Tunapokuwa tunayataka tamani tu ya mwilini, tunakuja kufeli kwa sababu hatuna ya rohoni. Lakini tunapoanza kuwa na ya rohoni, ni rahisi sana kupata kibali kwa habari ya prosperity ya mwilini. Sasa prosperity haiji tu kwa kusema mimi nimeokoka basi vitu vyote ni mali ya baba yangu vitanifuata. Kila kitu kinakuja kwa wewe kuenda mbele za Mungu na kuomba kwa jina la Yesu kwamba hiki Mungu ninakitaka, na Mungu anaangalia kwamba hii kweli nimeahidi kwamba huyu anatakiwa kukipata. Kwa kila kitu tunachokitaka lazima tukiombe. Hakiji hivi hivi. Ndio pale unaweza ukasema kwamba huyu mtu mbona kaokoka, hafanyi dhambi, hanywi pombe, sijui hazini, sijui afanye nini, lakini hebu angalia maisha yake. Mbona anaenenda katika maisha ambayo yamechoka kichovu chovu nini? Kwa sababu ya ufahamu wake ambao umefungwa. Kwa yeye ufahamu wake ni kwamba hatakiwi kutafuta vya hapa duniani, yani ndio ufahamu wake kwamba vya duniani vinapita. Sasa vinapita, ndio vinapita. Babu yako naye aliona vimepita, babu yako kizazi cha nne aliona vikapita, yani aliona na wewe unaona vile vile vitapita, na atakuja mtoto wako ataona. Kwa hiyo tunapokuwa tunautafuta ufahamu, tunapokuwa tunafanikiwa ya rohoni, pia tunatakiwa tufanikiwe na mafanikio ya mwilini. Kwa sababu vile vile unaweza usifanikiwe katika mafanikio ya mwilini ukajikuta unanung'unika na kunung'unika kwako kukawa dhambi. Kwa hiyo unapokuwa umeishi katika kuwa content, sio kutamani sana, sio kutamani makuu sana, Lakini kuishi katika ile namna ambayo unakuwa content, unakuwa umekuwa satisfied, hauna need. Kuna tofauti ya need na want. Yaani hauna ule uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapokuwa na ule uhitaji, yaani unaweza ukajikuta hata mawazo yako yaani mawazo tu yako yanaweza kukukosea, yakawaza kuiba. Tayari umefanya nani dhambi. Kwa hiyo yatupasa tunapokuwa tumefanikiwa katika mwili, roho, tunapoendelea kumtafuta Mungu sana, lazima pia tuombe pia mafanikio ya mwilini. Yatatusaidia tusidanganyike, tusipotee. Hasa mfano kama wewe ni mtumishi wa Mungu, itakusaidia sana usitekwe na watu ambao wana uwezo, wana pesa, wakakuteka kukupeleka kwenye imani zao wao kwa sababu ya wanakusaidia. Lakini unapokuwa na Mungu amekubariki, huwezi kuteteleka. Unapokuwa Mungu amebariki huduma yako, huwezi kuteteleka kwamba kaja mtu fulani au mtu fulani kaondoka kwa sababu ana sadaka kubwa au fulani huwezi kuteteleka kwa namna hiyo, kwa sababu unajua Mungu anaendelea kusustain huduma, Mungu anaendelea kunisustain na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo prosperity tunatakiwa kuiomba, na unapoitaka prosperity kutoka kwa Mungu, yani baraka ya kukaa, si haina masharti na ni ya kukaa na inakupa uhuru. Baraka ya Mungu inakupa uhuru, haina masharti. Baraka ya Mungu inakuja na amani, haina kuhangaika, haina mahangaiko, haina dhambi ndani yake, kwamba utende dhambi ndio ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mafanikio haya ya rohoni tunasema yanavuta mafanikio ya mwilini. Tukisoma kwenye ile Isaya 61 tunamuona Bwana Yesu kwenye ile Isaya 61 ambayo inakuja kutimizwa kwenye Mathayo na Luka pia. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya mambo haya haya ya mwilini na ya rohoni. Kwanza kwa ajili ya afya njema, kuponya wale ambao wanauma. Kwa sababu unapokuwa mgonjwa inamaanisha kwamba kuna mambo huwezi kufanya, kuna kazi huwezi kufanya, kuna vitu vingi huwezi ukaperform kwa sababu ya afya yako haiko njema. Unaona? Kwa hiyo adui anaweza akitaka anaweza akakuanza ila kupiga katika umaskini akapiga kwenye afya. Kwa hiyo anapopiga kwenye afya, there's no way sasa utatoka kwa ajili ya kutafuta. Kwa hiyo lazima uwe na afya njema. Kwa hiyo ndio maana Yesu anasema nimekuja hawa ili wawe na afya. Jina langu, wanapoliita jina langu wapate kupona. Wapokee habari njema ya wokovu. Sasa hapo tunakuja kwa yale ya rohoni sasa. Mafanikio ya rohoni, uipate hiyo habari njema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kutolewa katika vifungo, kufunguliwa. Unapokuwa umefungwa, unapokuwa umefungwa katika kifungo fulani, unakuwa hauko huru na hivyo huwezi kuyapata mafanikio. Na huwezi kuyapata mafanikio ya mwilini, huwezi kuyapata mafanikio ya rohoni pia. Kwa sababu unakuwa umefungwa, unakuwa katika kifungo. Unapokuwa kwenye kifungo, nishawahi kuzungumza kifungo, unaweza ukawa unajua ni kwenye kifungo gani na unaweza pia ukawa hujui uko kwenye kifungo gani. Inategemea na level ya maarifa na ufahamu wako. Kwa hiyo unaweza ukawa uko kwenye kifungo na usijue kwamba hapa niko katika kifungo, hapa nimefungwa, hapa ufahamu wangu nahitaji macho ili nione. Na wakati mwingine tunahitaji sana kuomba macho ya rohoni tupate kuona, kwa sababu macho ya rohoni ukifunguliwa, raba sakataya, macho ya rohoni unapofunguliwa, unaweza ukafungua macho kuweza wewe kuona fursa. Kwa sababu unaweza ukafungwa macho ili usione fursa. Kuna mahali fulani, fursa fulani unapoiona, ukishaiona umetoboa katika maisha. Kuna mahali fulani unatakiwa ufunguliwe macho ili uende sehemu fulani, ukutane na mtu fulani ambaye amebeba destiny yako akusaidie. Hapo ndipo utatoka na kutoboa katika hali fulani ya kimaisha. Kwa hiyo kwa sababu ya jina la Yesu tunapata kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuona kwa ufasaha. Kwa hiyo amesema amekuja kufungua watu wasiokuwa vipofu. Kwa hiyo tunaposema Neno la Mungu linapozungumzia kuhusu kipofu, sio kipofu tu huyu wa mwilini, pia kuna upofu wa rohoni, kuna upofu wa kutoona mambo katika uhalisia, kuna upofu wa kutokuona fursa katika uhalisia, kuna upofu wa kutokuona jambo fulani katika uhalisia wake. Yaani wewe unaona hapa, unaona kama kuku. Kuna mtu nilikuwa naongea naye leo akawa ananiambia kuna jicho la kuku na kuna jicho la eagle. Ni tai kwa Kiswahili, eagle. Tai ambaye anaona sana, alafu kuna kuku ambaye anaona pale anapodonoa. Kwa hiyo wewe unakuwa na jicho la kuku la kuona pale unapodonoa, wakati unatakiwa kuona mbele zaidi. Yaani maamuzi yako unayoyafanya unapokuwa na macho ya rohoni, the way unavyokuwa unayafanya maamuzi yako inategemea unaona vipi. Unaona vipi, ndio yale maamuzi yako yatajulikana unayafanya maamuzi ya namna gani. Unajua kuna mtu anaweza akafanya maamuzi kwa sababu anaona haoni miaka 10 inayokuja. Kwa hiyo maamuzi yake yana based on anaona nini sasa hivi. Kuna mtu ambaye ataona miaka 20 inayokuja, kwa hiyo maamuzi yake yata based on anachokiona na uwezo wake wa kukiona. Kwa sababu unaweza ukaona na unaweza ukawa huna macho ya rohoni, hujafunguliwa, macho yako yamefungwa. Kwa hiyo huwezi ukaona mbele ya maisha yako kuna nini ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo utakuja unafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo unahitaji macho ya rohoni, ambayo hizo ni baraka ambazo Mungu ametupa. Na ukisoma kwenye ile Isaya 61 unaona hizo baraka zote. Kufunguliwa kwa vipofu wapate kuona. Sasa tunapokuwa tunafunguliwa kwenye kuona, kuna kuona katika mambo ya rohoni, kuona katika mambo ya mwilini. Na katika kuona yale mambo ya rohoni, kuna kuona katika mambo ya rohoni, tunasema kuna jicho, macho ya kinabii kuona, Mungu amemtuma mtu apate kuona mambo fulani kwa ajili ya mtu fulani. Lakini kuna yale ya kuona katika roho, nikimaanisha kwamba ninajua kabisa nikifanya jambo hili katika roho sio sahihi. Natakiwa niende labda nikajifunze mahali fulani neno la Mungu, au nataka nitoke hapa niende katika kanisa fulani, madhabahu fulani, kwa sababu ya yale macho yangu ya rohoni, ndani yangu kuna kataa kwamba huku sio sahihi. Kwa hiyo macho ya rohoni yananisaidia niweze kutoenda sehemu zisizo sahihi kwenye mambo ya rohoni. Macho ya rohoni yatanisaidia kujua kwamba hiki ninachohubiriwa sio sahihi. Hiki ninachofundishwa sasa hivi ingawa ni Biblia sio sahihi. Hayo yote ni macho ya rohoni. Lakini unapokuwa umepofushwa rohoni, na mara nyingi ukiwa unaota ndoto za kupapasa, au mara nyingi unakuwa unaota umefunga, yani unaota lakini giza. Unajua kuna mahali fulani adui anataka kukupofusha, au tayari uko katika upofu. Yaani vile unavyoenenda, either ni mahali unasali, unaabudu, ni mahali unafundishwa, ni mahali kuna kitu unafanya, ni biashara unafanya, kuna kitu fulani kinachoendelea hapo, umepofushwa, unatakiwa macho yako yafunguke, kuweko na nuru, uone sawa sawa na kwa ufasaha vile ambavyo inatakiwa wewe uone. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa huru kutoka utumwani. Anasema nimekuja kuwaweka huru kutoka katika utumwa. Unajua unapokuwa mtumwa huna urithi, kwa sababu wewe ni mtumwa. Lakini unapokuwa mwana unakuwa ni mrithi. Yaani unapokuwa katika familia, niongee kwa Kiswahili cha kisasa. Katika Kiswahili cha kisasa kwenye familia kuna watoto afu kuna house girl. Watoto mali zile ambazo baba yao anamiliki ni za kwao. House girl zile mali sio za kwake. Hata kama atatumia kile kitanda, atalala, atatumia sijui nini, zile mali sio za kwake. Hana title mpaka afanyiwe na apewe title na afanye nini, lakini hiyo pia ni kazi kupata.
Ndio maana ya mtumwa. Kwa hiyo mtumwa unakuwa hauna ownership mpaka pale utakapokuwa huru kutoka kwenye huo utumwa upelekwe. Tunaona wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri. Bwana Yesu, Musa ndio aliyetumwa kwa ajili ya kuwatoa kutoka kwenye utumwa kule Misri kuwaleta sasa kwenye nchi ya ahadi. Na tunasoma hiyo kwa sababu tuna Agano Jipya ni kivuli cha Agano la Kale. Amen. Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Kwa hiyo hata sasa hivi tunaona tunatoka, kutoka ni maana yake ni deliverance. Unatoka katika jambo fulani ambalo ulikuwa katika utumwa, unaingia katika uhuru. Kwa hiyo ili uweze kuwa prosperous, ili uweze kufanikiwa, lazima pia utoke katika utumwa uingie katika uhuru. Sasa ili ujijue, kuna uwezekano ukawa unajijua uko utumwani, lakini vile vile unaweza usijijue kama uko kwenye utumwa. Na unaweza ukawa ni mtumwa lakini hujui kama uko kwenye utumwa. Unakuwa mtumwa, unaweza ukawa mtumwa wa dhambi anajijua kwamba ni mtumwa wa dhambi. Anajijua kwa sababu anafanya vitu ambavyo anatamani aache hawezi. Yaani leo anasema, yani leo ndo mara yangu ya mwisho kuingia kwenye hii gesi. Ndo mara yangu ya mwisho. Kesho yupo. Leo ndo mara yangu ya mwisho. Yaani naenda kuchukua, ninaiba hii, yani naiba hii ya mwisho ya mwisho. Kesho yupo. Yaani mimi pombe, yani itakuwa ndo glasi, yani sidhani kama atakunywa tena. Baada ya wiki tunamuona tena anafidia. Maana ndo amepata hela nyingi tena ndo anafidia. Huyo yuko utumwani. Sasa huo utumwa ambaye anaweza kukutoa ni Yesu Kristo pekee. Ni jina la Yesu pekee ndo linaweza likakutoa katika huo utumwa. Na unapotoka katika huo utumwa unaingia katika prosperity. Sasa unapoingia katika prosperity inategemea na maarifa yako. Je, unajua kwamba umeingia kwenye prosperity? Je, unajua kwamba Yesu amekufungua macho yako yapate kuona ili uzione fursa? Sasa hapo ndo tunakuja kwenye kitu kinaitwa kuomba. Kwamba umepewa, uwe umeokoka, umepokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni sasa hivi umepewa, wewe ni mwana, una access ya kwenda kuomba. Kwa hiyo kama una access ya kwenda kuomba, ina maana una haki ya kuomba na kupewa. Neno la Mungu linasema ombeni mtapewa. Na anauliza kabisa, hivi wewe mwanako akikuomba samaki utampa nyoka? Wewe mwanao akikuomba mkate utampa jiwe? Huwezi, kwa sababu nini? Ni mtoto wako, unampenda. Anasema na vivyo hivyo Bwana Mungu wenu mnapotaka kumuomba atawapa. Ukimuomba Roho wa Mungu atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuomba, kwamba lazima ujijue kwamba nimetoka sasa hivi, nimeomba Mungu ameniponya, niko katika afya njema. Kwa hiyo nina uwezo wa kufanya mambo fulani, 1, 2, 3. Una uwezo kuyafanya yale mambo. Sasa anza kuomba kwamba Mungu, sasa ninataka 1, 2, 3. Nimepokea habari njema ya ufalme wa Mungu. Natakiwa niishi katika maisha ya kumpendeza Mungu, maisha matakatifu, maisha ya toba. Lakini vile vile ninajua niko katika ulimwengu huu, kuna mambo ninayahitaji.
Wholeness in this room today.
Kama unayahitaji, ndio tunajua neno la Mungu linasema ni shetani ni mungu wa dunia hii.
Wholeness in this room today. Wholeness in your mind today.
Lakini shetani amefungwa. Yaani hapa alipo amefungwa kwa sababu Yesu alipokuja alimnyang'anya funguo za uzima na alimnyang'anya zile funguo.
I take authority over depression in the name of Jesus.
Nimesahau ile neno, funguo za mauti.
I call it a liar in the name of my Jesus.
Kwa hiyo kama alimnyang'anya funguo, inamaanisha tuna uwezo, funguo zipo. Tunapomuomba Yesu, Bwana Yesu, ndio maana tunaambiwa na neno lake, ombeni kwa jina la Yesu, kwa sababu amekirimiwa jina lipitalo majina yote, na kwa jina lake kila kitu kinafanyika.
Let the joy of the Lord be your strength.
Kwa hiyo tunatakiwa tuombe.
Your joy is my strength today, Lord.
Kwa hiyo unapokuwa unakihitaji kitu, unahitaji kitu fulani, lazima uende kwa Mungu. Kwa hiyo inahitaji tu ile maarifa na ufahamu wako kwamba Kufanikiwa ni mpango wa Mungu, kwa maana anasema mawazo ni waziayo nyinyi, na wawazia mawazo mema, na mawazo hayo ni kuwapa tumaini siku zenu za usoni. Siku zenu za usoni, na maana kesho. Unawaza kesho unakula nini? Mungu anasema nakuwazia mema, kesho utakula. Lakini anaposema hivyo hamaanishi kwamba ukae tu. Omba. Afu unapoomba jua unaomba nini. Lazima uwe na maarifa unaomba vipi. Kwa sababu unaomba lakini unatakiwa unaomba, we pray. Neno la Mungu linasema we pray amiss. Tunaomba bila kujua tunachotaka kuomba. Hatuelewi tunaomba vipi. Ndio maana ni muhimu sana kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na kuacha Roho wa Mungu akuombee. Maana Roho wa Mungu anajua unahitaji kitu gani. Ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana wewe kunena kwa lugha ya Mungu na kumwacha huyo Roho wa Mungu azungumze ndani yako, akuombee ndani yako. Kuna wakati utajua ukiwa umeshapata maarifa, utajua naombaje, utaomba. Lakini sio kila wakati utajua unatakiwa kuombaje. Kuna wakati hujui unatakiwa kuombaje. Kwa hiyo ingia na uomba katika Roho. Sababu yeye Roho ndio anaona yaliyo sirini katika ulimwengu wa roho. Ndio anaona ni kitu gani kinaendelea sasa hivi. Anaona kwenye ulimwengu wa roho what's happening, yeye ndio anaona. Kwa hiyo tunatakiwa tuingie na kuomba katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu kabisa kufanikiwa. Ni mpango wa Mungu kabisa sisi tuishi maisha ya kufanikiwa. Na neno la Mungu linasema baraka humkalia mtu kichwani. Sasa sitaki kuongea kuhusu baraka. Nilikuwa nataka kuongea kuhusu mafanikio. Okay. Kwa hiyo nitastiki kwenye kufanikiwa. Kwa hiyo kwenye mafanikio ni dhana pana sana. Mafanikio dhana pana sana. Kama nilivyozungumza kwenye afya yako, macho yako ya rohoni, kile ambacho Bwana Yesu amesema nimekuja kukifanya na Roho wa Mungu yuko juu yangu kwa ajili ya kukifanya hicho. Bwana Yesu asifiwe. Omba macho yako ya rohoni yakapate kufunguliwa, ili ukapate kuona kwa ufasaha, ili ukapate kuona ni kitu gani unataka kufanya. Omba Mungu kama kuna mahali uko umefungwa, akufungue, akuweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Akufungue, akuweke huru. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu kufanikiwa kwa mambo ya mwilini. Ni mpango wa Mungu wa wewe kuwa na hela. Ni mpango wa Mungu wewe kuwa bilionea. Yaani sio kwamba naongea hivi kwa sababu sijui ya nini. Yaani kwa sababu tayari tumeshawekewa akilini kwamba au watu huko wanaenda kuwadanganya, wanawaibia hela. Ndio najua wapo wameshafanya sana na wamefanya hivyo ili kukufanya wewe uwe na hiyo akili. Sasa naomba utoe hiyo akili, urudi kwangu ninavyokufundisha katika neno. Sio kwamba mimi nimeshakuwa bilionea. Ila ninakufundisha hiki kwa sababu na mimi Mungu pia anazungumza na mimi. Kwamba kuwa bilionea ni mpango wa Mungu kwa Mkristo. Kwa sababu pesa yako wewe itaenda kujenga ufalme wa Mungu. Pesa yako wewe itaenda kujenga ufalme wa Mungu. Oh my God. Sasa unapotoka katika njia ya Mungu ni kama unatoka katika ile destiny na mpango wa Mungu aliyokuwa amekupangia. Kwa sababu Mungu anakuwa amesema kwamba huyu nataka nitampa 1, 2, 3 na nitampa hiki kwa ajili ya kujenga ufalme wangu, afanye 1, 2. Sasa wewe unatoka katika njia. Anaona akikupa mawazo yako saizi ni kujenga vitu ambavyo haviko katika mpango wake. Kwa hiyo unaweza ukavikosa. Inawezekana ulikuwa unatakiwa, yani ungekaa ukatulia ukavumilia tu kwa muda mfupi tu ungekuwa umeshatoboa. Lakini kwa kutokuwa na ule uvumilivu wako na kuona kama vile hapa nachoshwa, labda hapa panafaa, kumbe ndio umeenda kupotea. Na umepotea na umeenda kupoteza kile ambacho utakiwa kupata. Kwa ni mpango wa Mungu kwa wewe Mkristo, wewe mwana wa Mungu, kuwa na majumba, kuwa na... Kwa nini uombi private jet? Uombi private jet kwa sababu ufahamu wako hauko kwenye private jet. Unawazaje private jet na wakati nani Vitz una?
Kwa hiyo hiyo inakuja kwenye mindset tulionayo. Unaweza ukaomba, naambia Mungu nipe private jet. Kwa hiyo mawazo yako yako very high. It's not like kwamba tuna aim so high. Mawazo yako yako very high. Kwa hiyo kama naomba private jets, na lazima nianzie huku chini jamani. Kwa hiyo Mungu ananianzia hapo. Unapanda, unapanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu wa wewe kufanikiwa. Hata siku moja mtu asianze kukwambia, oh, ndio maana mnafundishwa. Najua ndio kuna injili za mafanikio. Lakini na ni mbaya watu wanapokuwa wakifundisha injili za mafanikio tu. Yaani kanisa lina message moja tu, kufanikiwa. Alafu baada ya hayo kufundisha hayo kufanikiwa, unaambiwa lazima upande mbegu ya hayo mafanikio. Hapo sasa ndo kunakuwa kuna shida.
Bring your harmonies out to Him.
Lakini unapokuwa unafundishwa na kuambiwa kwamba kufanikiwa ni mpango wa Mungu, ni kweli kufanikiwa ni mpango wa Mungu. Unaanzaje kufanikiwa? Ni Mungu yeye ndo anaweza kukupa formula. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukupa formula. Mimi siwezi nikakupa formula kwamba kufanikiwa utoe sana, kufanikiwa sijui ufanye kitu gani sana. Roho Mungu atakupa wewe formula. Sisi tunafundisha tu neno, afu Roho Mungu anazungumza na wewe kwamba ili uweze kufika katika lile eneo unataka kufanya kitu fulani. Lakini ile ya kwamba oh, haya sasa toa kile ambacho kina sadaka inakuuma sana ndio Mungu atakubarikia. Hiyo hakuna. Ila kuna ile ambayo Roho wa Mungu anaweza akasema na wewe kabisa. Roho wa Mungu kabisa anakuwa anazungumza na wewe, na unaweza ukawa unapigana, unapigana, unapigana ndani yako. Nasema hii haiwezekani, inawezekana sio Mungu, inawezekana, lakini Mungu anaweza akazungumza na wewe. Akakwambia toa kiasi cha shilingi fulani, umepata hiyo milioni 10, toa milioni 5 ipeleke kwa mtumishi wangu fulani. Anakwambia vile kwa sababu unachokipeleka kwa huyo mtumishi ni 10% ya kile ambacho anaenda kukupa. Yaani so umempelekea hiyo 5M, Mungu anaenda kukupa 50. Lakini huo umesikia kutoka ndani kwako. So ile ya kuambiwa na kuona kwenye account na milioni 20. Ni kweli anaweza akawa anaona, lakini baada ya hapo, baada ya kuona kile anachokuambia baada ya pale ni cha kweli, ni sahihi. Umeona? Unajikuta sasa hubarikiwi kwa sababu umetoa out of emotions. Umetoa kwa sababu labda umedanganywa. Lakini kuna ile ambayo inatoka kutoka ndani, ile ambayo inakupa amani kwamba natakiwa nifanye nini, natakiwa nimtolee Mungu. Au Mungu anaweza akakuambia nenda sehemu fulani, nataka uanze kusoma degree fulani labda. Kwa Mungu anajua kwamba anataka kupeleka kwenye mlengo fulani ili kuingia katika mafanikio mengine. Anaweza akakwambia Mungu, hamisha biashara ipeleke sehemu fulani. Kwa hiyo hapo Mungu anakuwa na mlengo kwamba anataka kutoe hapo kupeleke sehemu fulani ili huko ndio aende akakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu, na narudia, ni mpango wa Mungu wa sisi kufanikiwa. Na sio kufanikiwa mwilini peke yake, kufanikiwa rohoni na mwilini. Yaani tuenende sawasawa katika roho, lakini pia mafanikio yetu ya mwilini, ili tuweze kuishi katika furaha. Ndio maana tunaambiwa ombeni ili furaha yenu iwe timilifu, kwa sababu unapokuwa umepata, unapata furaha. Lakini unapokuwa unakosa furaha, unakosa amani. Kuna mwingine anashindwa hata kwenda kanisa. Sasa unaendaje kanisani? Unasema nikienda kanisani sina hata sadaka.
Your presence is here.
Unaona? Kwa hiyo unatakiwa kuomba ili furaha ya kwako iwe timilifu. Ili upate kile unachokitaka ni lazima umuombe Mungu. Sio kwa kukaa tu na kusubiri. Ni lazima umuombe Mungu.
Your afflictions,
Kwa hiyo tunakuwa waombaji sana, ndio tunawaombea watu wengine sana, tunawaombea wengine sana, tunawaombea wafanikiwe sana, tunawatolea sana unabii, lakini tunasahau ya kwamba katika hayo yote Mungu aliyotupa, Mungu anatamani tufanikiwe vile vile hadi katika mwili.
place your hand on that body that is ailing. Command his life in this room to come into that area. Take authority over that thing that does not belong in you.
Kwa hiyo ili yapatikane yale ya katika mwili pia, nguvu hiyo hiyo unayoitumia lazima pia utumie hiyo nguvu kuyaomba yale yaliyo katika mwili.
Wholeness in this room today.
Lakini hapo hapo usisahau na wala usijisahau ya kwamba unatakiwa kuomba na mambo ya rohoni, ya mwilini lakini ya rohoni.
I declare wholeness in this room today. Wholeness in your mind.
Na katika kuomba kwako endelea kuomba, uendelee kuwa mnyenyekevu katika Bwana.
I take authority over depression in the name of Jesus.
Pale anapokuwa amekubariki, pale anapokuwa amekuinua, uendelee kunyenyekea chini ya mkono wake.
I call it a liar in the name of my Jesus.
Ninaamini Mungu atakuwa amezungumza na wewe siku ya leo, na ninaamini kabisa kuna mtu ataenda kuchukua hatua kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya kutoka hapo ulipo, na kujua kabisa kwamba mawazo ya Mungu ndio mawazo mazuri zaidi kuliko ya kwako.
Let the joy of the Lord be your strength.
Kwa sababu kuna wakati tunaomba mawazo yetu, tunaangalia kile ambacho tunahisi sisi hapa tunaweza.
Your joy is my strength today, Lord.
Nenda kwenye Isaya 61 alafu omba kulingana na ile vile Bwana Yesu anasema nimekuja kufanya nini. Ile Isaya 61 na Mathayo nitaiweka, nafikiri nimeshaiweka hapo, utakuwa umeiona iko kwenye screen yako.
Wholeness in your bodies today. We take authority over cancer cells in the name of Jesus.
Kwenye hiyo Mathayo. Pia utaenda kuisoma na kuomba sawasawa na hiyo, kuambia Mungu akufungue macho ya rohoni, kuomba Mungu apate kukuponya macho yako ya rohoni, kuomba masikio yako yapate kusikia habari njema, kwa sababu habari njema yaweza ikawa habari njema ndio ya wokovu, lakini pia inaweza ikawa ni habari njema ya mambo mbalimbali, kwa sababu huko duniani kuna wanaokuchukia wanakuombea habari mbaya ndio isikike kwenye masikio yako.
I command those to dry up and be gone because of your stripes, O Lord. Because of your resurrection, Lord, we have life today. You come with healing in your wings, salvation in your wings. Be glorified, be magnified over this place.
Sasa wewe unatakiwa kuomba habari njema ndio isikike kwenye masikio yako. Habari njema ndio ikufuate. Habari njema ndio ingie kwenye email yako.
I love you, I love you, I love you, I love you.
Habari njema ingie kwenye simu yako. Hiyo habari njema ndio ingie kwenye hizo SMS zako za simu. Sio wewe kila siku unakuwa na habari ya ndugu mteja unadaiwa shilingi fulani. Ndugu mteja, usipolipa tutakufuata hapo ulipo.
Hallelujah.
Ukishamaliza hapo tena ndio wanakuja wale watu wanaokuambia ukitaka kujiunga na Freemason.
King is here.
Yaani ndio message zako.
Lord, we praise you.
Ukitaka kujiunga na Freemason, ukitaka sijui nini, babu fulani, mzee fulani anakusaidia kupata sijui kitu gani.
Lord,
Hizo sio message unazotaka kuzipata. Nataka nipate habari njema katika simu yangu. Nataka nipate habari njema yasikike katika masikio yangu. Watu waniletee habari njema. Sio habari ambazo kila siku mimi kazi yangu kusikiza habari za watu wamekufa. Niko kwenye magrupu ya kusaidiana. Wewe kazi yako kila siku kutoa mchango wa watu waliofiwa. Ni lini utakuwa na habari njema kwamba jamani kuna mahali fulani tunaenda kuwekeza? Hebu tuanze kuwekeza kwa hiki. Hizo ndio habari njema ambazo unatakiwa kuzisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuomba afya njema. Unahitaji afya njema throughout the year. Katika mwaka mzima yawezekana kabisa wewe kuishi afya njema hata miaka 50 bila, kwa miaka mfululizo hata 50 bila kwenda hospitali. Yaani hiyo inawezekana kwa Mungu. Afya njema kukuwezesha wewe kufanya kazi mbalimbali ambazo unatakiwa kuzifanya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nenda na omba kama vile ambavyo unaona kwenye hiyo huo mstari ambao uko hapo. Basi Mungu akubariki sana siku ya leo. Najua Mungu atakuwa amezungumza na wewe kwa ukubwa sana. Ingawa kwa mazingira ambayo nipo hapa sikuweza kulitoa neno lolote nililonalo, na naomba pia uniombee nipate mazingira mazuri ya mimi kuweza kuongea kwa ufasaha zaidi, kuongea kwa nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna fulani ya uhuru zaidi. Kwa hiyo hata ukiwa katika maombi yako basi naomba uniombee nipate kibali kwenye utumishi, lakini nipate kibali kwa habari ya eneo zuri ambalo litaniwezesha mimi kuhubiri na kutoa kitu chochote kile ambacho Roho wa Mungu anataka nikitoe kwa siku hiyo ya leo. Mungu akubariki sana. Nakukaribisha tena, tukutane siku ya Jumapili.
Just come to tell you that this morning.
Lakini kama una maombi yoyote unataka kuomba, basi utanitumia hapo. Unataka ushauri, unataka counseling, pia utaniambia. Mungu akubariki sana siku ya leo, na Mungu akuinue. Mungu akutoe chini, akutoe kwenye hayo matope ambayo umewekwa, akutoe kwenye hilo gereza, akuondoe kwenye hiyo mishumaa ambayo amekuzingira. Hiyo mishumaa iondoke, hiyo mishumaa ikuondoke kwa jina la Yesu Kristo, ukawe na nuru sahihi, nuru njema.
Mishumaa inayokuzunguka ni kama naweza nikasema uko katika some sort of an occult au uko katika imani sio sahihi, sijui, lakini Mungu akutoe katika madhabahu ambayo sio sahihi, akuweke mahali sahihi ambapo utakuwa umemwabudu Mungu kwa kweli na utaijua kweli ya Mungu. Shalom, shalom.